Kuomba kwa habari ya kushughulika na madhabahu za giza, na tunajifunza kwa habari ya uhusiano wa madhabahu na maisha na mafanikio ya mtu, na nimepokea feedback nyingi tu juu ya kile ambacho Mungu anasema na watu kupitia neno lake katika madhabahu hii. Na leo tumetenga siku hii ya leo tuweze kufanya maombi na tuweze kumtolea Mungu wetu sadaka ili Mungu aweze kutuhuisha tena katika madhabahu yake na kutupa ushindi ambao ameukusudia kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya jana nilikuwa nikifundisha hapa kwa habari ya uhusiano wa madhabahu na kibali cha mtu, uhusiano wa madhabahu na kibali cha mtu, na nikawa nimekuonyesha kwenye maandiko waziwazi ya kwamba kibali cha mtu kinaweza kikashikiliwa kwa sababu ya madhabahu ambayo imemfunga, madhabahu ambayo imehusika na maisha yake. Na bahati mbaya sana, somo la madhabahu ni kama watu wanaliogopa, na maombi kushughulikia madhabahu ni kama vile watu wanasema mimi nisije nikapatwa na kitu kibaya. Lakini maisha ya watu wengi yamekwama mahali hapo, na kwa sababu ya maandiko yamesema sana. Agano la Kale limezungumza sana, Agano Jipya Yesu mwenyewe ameongea sana kwa habari ya kitu kinachoitwa madhabahu na nguvu yake kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa ni vizuri sana kujifunza ili tuweze kusonga mbele. Bwana asifiwe. Hatuwezi kumshinda shetani kwa kumwogopa na kumkwepa. Tunamshinda shetani kwa kumkabili sawasawa na neno la Bwana. Amen. Kwa hiyo unapomkimbia shetani ukasema mimi hayo maombi sitaki kuomba kwa sababu najua yatainua vita, hujamshinda shetani, umemkwepa. Shetani hashindwi kwa kukwepa. Shetani unamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Sasa leo nataka nizungumze mambo machache hapa juu ya uhusiano wa sadaka na madhabahu au kafara ya madhabahu. Kafara ya madhabahu. Nataka nianze kwa kusoma maandiko machache. Maandiko machache nataka niyasome kuhusiana na kafara ya madhabahu. Nataka nisome maandiko machache, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Biblia inasema, Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Unaona maandiko yanasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Ukisoma Biblia maeneo mengi utaona kuna uhusiano mkubwa kati ya sadaka. Mahali pengine wametumia neno kafara, mahali pengine wametumia neno damu ya madhabahu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya sadaka anazotoa mtu na madhabahu anayotoa hiyo sadaka. Kuna uhusiano kati ya sadaka unayotoa kwa Mungu aliye hai na madhabahu inayopokea sadaka. Na pia kuna uhusiano kati ya sadaka anayotoa mtu kwenye madhabahu ya giza na ile madhabahu. Sasa kibiblia, madhabahu ina nguvu kuliko sadaka. Andika hiyo kama unaandika. Madhabahu ina nguvu kuliko sadaka inayotolewa. Madhabahu ina nguvu kuliko sadaka inayotolewa. Na ndiyo maana sadaka ikitolewa kwenye madhabahu, kama madhabahu ni ya giza, hata kama ile sadaka uliitoa ukujua, ile madhabahu ya giza ambayo imepokea ile sadaka itakuwa na nguvu juu ya sadaka yako Na moyo uliobebwa na ile sadaka. Tunajua ya kwamba moyo wa mtu unabebwa na sadaka. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake unapokuwa. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua sadaka alafu ukaipeleka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, sadaka ile inawakilisha, inabeba moyo wako kuupeleka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na ile madhabahu inakuwa. Kwa hiyo sadaka ile, madhabahu ile inakuwa na nguvu juu ya sadaka na inakuwa na nguvu juu ya moyo wa mtoa sadaka. Na ndiyo maana moja ya kitu cha kuwa nacho makini sana ni juu ya sadaka zako unaitoa kwenye madhabahu gani. Kama sio madhabahu ya Mungu aliye hai, uwe na uhakika ile madhabahu ya giza itaathiri sadaka yako na moyo wako. Naenda pamoja. Itaathiri hata kama unataka au hautaki. Ngoja nikusomee maandiko mengine machache utaelewa. Angalia kitabu kile cha Hesabu sura ya 23 na kuonyesha tu uhusiano wa sadaka na madhabahu. Hesabu sura ya 23 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, uone maandiko yanasema hivi. Hesabu 23 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba. Balaamu na Balaki. Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu na Balaamu alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini pia nusu ni mchawi. Ni moja ya watumishi wa Mungu ambao ni wa ajabu sana kwenye Biblia. Yaani Balaamu alikuwa hapo hapo ni mchawi, hapo hapo ni nabii, anatoa unabii wa Bwana. Yaani Balaamu alikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu, akasikia Mungu anachoongea akawaambia, ni nabii wa Bwana, na akatoa unabii. Na Balaamu alikuwa na nguvu kiasi ambacho akikulaani laana inatokea, akikubariki baraka inatokea. Huyu ni Balaamu. Na hapo hapo alikuwa ni mchawi. Shaiona hiyo mchanganyo huo? Madhabahu mbili ndani ya mtu mmoja. Madhabahu mbili ndani ya mtu mmoja. Yaani Mungu anamtumia na uchawi pia umo. Hivyo hivyo. Huyu ni Balaamu. Sasa maandiko anasema Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Kwa nini Balaamu anampa maelekezo Balaki? Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu, amemwambia Balaamu, jamani, wana wa Israeli wametoka Misri na ninaona wanakuja, wamekuwa kama mchanga wa bahari, wametapakaa, wanakuja sasa, wataivamia na nchi yangu, wataniua mimi na watu wangu wote, na wataitoa hii nchi. Kwa hiyo ninaomba kabla hawajafika hapa kwenye nchi ya Moabu, naomba walaani mapema. Akamwajiri huyu jamaa anaitwa Balaamu, ambaye ni nusu mchawi nusu nabii. Alivyomwajiri ndio sasa jamaa anampa maelekezo, anamwambia hebu nitengenezee madhabahu saba, alafu niandalie na ng'ombe saba na kondoo waume saba. Angalia mstari wa pili. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe waume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Madhabahu saba, ng'ombe waume saba na kondoo saba kwenye kila madhabahu. Mstari wa tatu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako. Hebu sema, simama karibu na sadaka yako. Sema tena, simama karibu na sadaka yako. Anamwambia sasa, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima.
Anamwambia sasa Balaki, wewe mfalme ambaye unawaloga Israeli, ambaye unataka walaaniwe, umejenga tayari madhabahu, umetoa na sadaka, simama karibu na sadaka yako. Kwa yule jamaa akasimama karibu na sadaka zake zile pale. Alafu anamwambia mimi nitaenda mahali katika kilima peupe, alafu nitamsikiliza Mungu, nione Mungu ataniambiaje kwa habari ya shauri lako la kuwalaani hawa jamaa. Akaenda mahali pa juu peupe, akasimama pale, na Bwana akaja akamwambia, hawa watu nimewabariki, huwezi kumlaani aliyebarikiwa na Bwana. Mimi ninakuombea katika jina la Yesu, mtu yeyote ambaye anataka ulaaniwe, ameenda kwa shauri la kukufanyia mabaya, Bwana apindishe kinywa chake, Bwana ageuze moyo wake, ili aambiwe kama alivyoambiwa Balaamu ya kwamba aliyebarikiwa hauwezi kumlaani, na iwe kwako katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Na Mungu akahakikisha huyu jamaa hatoi laana yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ana power, akisema imekuwa. Yaani Mungu alihakikisha kabla hajasema anabanwa kiasi ambacho hasemi. Okay, mimi waga napenda kuambia hivi watu, ulishawahi kutathmini maombi yako mengi unayoomba ukajiuliza, moja, je, ni maombi ya kuziba ufa au ni maombi ya kujenga? Kwa mfano, maombi ya kuziba ufa ni kwamba maombi yako mengi unayoomba ni kwa ajili ya kushughulikia matatizo ambayo tayari yametokea. Okay, Mungu ambaye unamuomba ashughulikie matatizo ambayo tayari yametokea, kwa nini huyo Mungu asiyazuie hayo matatizo yasitokee kabisa? Kwa mfano, labda umeolewa, uko kwenye ndoa, kabla ndoa haijavunjika, haujapewa talaka, hujaachwa, kwa nini Mungu asipite kama alivyopita kwa Balaamu, akahakikisha anambana huyo mwanaume mpaka anashindwa kukupa talaka? Kwa nini Mungu anaacha unaachika, alafu ndio unafunga, unaomba, alafu Mungu anakusaidia unarudi kwenye ndoa? Kwa nini Mungu asikupiganie kabla? Unanielewa ninachoongea hapo? Sijui. Okay, jirani yako muulize hivi, kwa nini Mungu aga hajagi kabla? Mambo yanaharibika kwanza, tunamuita afu anatokea. Ziko sababu nyingi, hilo ni somo jingine. Lakini kwa nini Mungu haingilii kabla? Kwa nini mtu mpaka apate ajali, yuko mahututi, ndio tuupigiwe simu na tamani tuombe apone? Kwa nini Mungu asiingilie kati kabla hajapata ajali akazuia ajali? Kwa nini? Na hapa kwa Balaamu unaona, kwa nini Mungu asiache wakalaaniwa alafu baadaye akaja akavunja laana? Si ni Mungu mwenye baraka? La, waache au hata ukiwalaani baadaye nitakuja nitavunja laana za ukoo, laana za kabila. Kwa nini Mungu asiache kwamba Balaamu wewe walaani tu kwenye madhabahu, na kuna mtu anaambiwa simama karibu na sadaka yako, sema kitu kwa ajili ya yule sekretari. Sekretari mwenyewe ndio wewe sasa. Unasemewa neno, unashangaa kesho ukienda kazini, yule shosti yako mzuri sana aliyekuwa anakuelewa yuko pale reception pale, anaanza kukutazama, amekubadilikia vibaya sana. Unajiuliza kuna nini jamani, nimekosea wapi nini? Kuna mtu amesimama karibu na sadaka yake. Nyanyua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kila sadaka inayotolewa na wanaosimama karibu na sadaka zao ili kuharibu maisha yangu, ninazuia kwa damu ya Yesu, ninapangua kwa damu ya Yesu. Sadaka kwenye madhabahu za giza, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Oh, anaambiwa simama karibu na sadaka yako. Ngoja nikupe andiko la tatu. Nakuonyesha tu maandiko, tunaenda kuomba saa hii tu. Saa hii tunakuonyesha andiko la tatu uone vitu vichache hapa. Angalia kitabu cha Mathayo. Mathayo 23 uone Maneno mengine yanayozungumza juu ya sadaka na madhabahu. Mathayo 23. Mathayo 23 mstari wa 16 mpaka wa 20. Biblia inasema, ole wenu vipofu ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa madhabahu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Mstari wa 18 ndio nilitaka uangalie. Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Angalia mstari unaofuata. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye apae kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyoko juu yake. Kuapa maana yake ni maneno ya kiagano yanayokufunga nafsi yako ufanye sawasawa na ulivyosema. Hivyo ni viapo. Yaani ukiona mtu anaapa, kwa mfano kiapo cha ndoa, unapokuja kanisani, unapoapa mbele ya madhabahu, maana yake unaifunga nafsi yako katika madhabahu ya Mungu, ifungwe pale kwamba itafanya sawasawa na maneno yale ambayo umeyasema, kwamba mpaka kifo kitakapo tutenganisha. Hivyo ukiapa pale, nafsi yako inakuwa imefungwa kwenye ile madhabahu, na kuaga na sadaka inatolewa, sadaka ya ndoa. Kwa hiyo na sadaka inakuwepo pale, kwa hiyo unakuwa kwenye kifungo cha ndoa. Tunaenda pamoja? Okay. Sasa Biblia inasema hivi, ukiapa juu ya madhabahu umejifunga. Maana yake ukisema neno juu ya madhabahu fulani, au mtu akaenda akakusemea maneno juu ya madhabahu fulani, anakutengenezea kifungo kwenye ile madhabahu. Na akipeleka na sadaka akaapa juu ya ile sadaka, akasema maneno ya kukufunga, basi kifungo kinatokea kwenye madhabahu. Kwa hiyo madhabahu zinaweza kumfunga mtu. Andika hiyo, muhimu sana. Madhabahu zinaweza ukafungwa kwenye madhabahu kabisa, ukaenda mahali kabisa ukafungwa kwenye madhabahu fulani, ukajifunga mwenyewe. Sababu watu si waangalifu sana, akienda kanisani, akienda wapi, anasema nini, yani yeye anaongea chochote tu. Hivyo unajishangaa una ujauzito, unaenda kanisani au unaenda kwenye madhabahu ya maombi, unafika pale unashika tumbo, unasema Baba, asante kwa kunipa ujauzito. Mungu, kwenye madhabahu yako hii, mtoto wako nitakutolea huyu mwanao, awe wa kiume au wa kike, atakutumikia. Unatoa na sadaka. Yule mtoto akizaliwa amefungwa kwenye ile madhabahu, lazima awe mtumishi wa Mungu. Alafu sasa anazaliwa, alafu namwambia okay, natamani sana uwe mfanyabiashara uendeleze hizi kampuni. Umesahau ulishawahi kumfunga. Kwa anasoma, anamaliza, hapati kazi. Kwa unajiuliza mbona mwanangu hapati kazi? Kuna kifungo ulimfunga nacho na sadaka. Nanielewa nachoongea hapa? Ulimfunga nacho. Hasa na wachawi, waganga, wasoma nyota, na wao kazi yao ni kuwafunga watu. Unafungwa kwenye madhabahu za giza, unafungwa usiolewe. Madhabahu za kifamilia zinawafunga watu. Kwa nini? Kwa sababu ya vile viapo. Ukiapa unafungwa, ukitoa sadaka unafungwa kwenye hizo madhabahu za giza. Sasa kazi yetu leo ni kushughulika na vifungo vinavyotokana na madhabahu kwa kupitia sadaka na viapo. Hiyo ndio agenda tulionayo, kushughulikia vifungo vinavyotokana na sadaka na viapo ambavyo vimetolewa kwenye madhabahu za giza. Hiyo ndio agenda tulionayo. Ngoja kusomea andiko la mwisho, andiko la mwisho kwa ajili ya maombi haya. Ukielewa hichi kitu kitakusaidia sana uweze kufanya uzembe wakati wowote, uweze kufanya uzembe. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Tumalizie na kitabu cha Waamuzi, madhabahu inavyoweza kufunga uchumi wa watu na kipato cha watu. Madhabahu inaweza ikafunga uchumi wa watu na kipato cha watu.
Kama kuna madhabahu za giza za kifamilia, madhabahu za ukoo zinaweza kufunga uchumi wa watu na kipato cha watu. Nitasoma mstari wa 25 Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 25, mstari wa 25 na wa 26, alafu baadaye nitasoma mstari wa 15. Angalia mstari wa 25 Waamuzi sura ya 6. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, anamwambia Gideoni, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Kwa kwenye madhabahu iliyokuwepo kwenye nyumba ya Yoash baba yake Gideoni ilikuwa ni madhabahu ya Baali. Maana yake ni Mungu Baali aliyekuwa anaabudiwa hapo, na huyu Mungu Baali yuko nyumbani kwa kina Gideoni, na ni madhabahu iliyokuwa inagusa familia na inagusa mtaa na kijiji kizima. Maana maandiko yanasema ilipobomolewa, watu wa mji wakaja wakataka kumuua Gideoni. Sio watu wa pale nyumbani, watu wa mji mzima. Kwa hiyo ni madhabahu ilikuwa inatawala mji, madhabahu ya Baali. Sasa angalia matokeo yake. Hii madhabahu matokeo yake. Angalia mstari wa 15. Gideon anamwambia malaika wa Bwana, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Wana madhabahu ya Baali lakini hawatoki kiuchumi. Halo. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anapeleka na sadaka aloge ya kwamba awe na biashara kubwa, awe bilionea, lakini mganga hana hata kitanda cha kulala, analala chini. Anaenda kuloga kwa mchawi, mchawi wa mtaa, hana hata nyumba ya kuishi, lakini ndiye analoga. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za giza kazi yake zinapamba, haziwezi kuruhusu mtu afanikiwe kiuchumi. Kuna uhusiano mkubwa kati ya umaskini na uchawi. Sijasema maskini ni wachawi, nimesema hivi. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya umaskini na uchawi. Umaskini wa kina Gideoni unatokana na madhabahu za miungu, na ndio maana kila anayejitahidi kujitutumua kutoka kwenye umaskini wa kifamilia anakutana na vita. Unashangaa vita ya kupata na kupoteza. Yaani ni vita, ukipata pesa ugonjwa lazima utokee, ukipata pesa ajali lazima itokee, ukipata pesa lazima kuna kitu kitokee. Zile pesa unazitoa tena, unasema asante Mungu kwa sababu hizi, yani hili jambo na hili janga limenikuta nina pesa, asante Mungu. Hujui. Asante Mungu kwa sababu yani haya yamenikuta, niko vizuri, mfuko wangu uko vizuri. Yani angenipata sina hela ingekuwaje? Haujui. Ni madhabahu inahakikisha kila ukishika kitu lazima kikuachie, lazima ukiachie. Kwani kwa sababu kuna uhusiano wa madhabahu za giza na umaskini. Kafuatilie miji yote ambayo inasifika kwa uchawi, kaangalie uchumi wao. Halo, wale wananishangaa. Nenda akafanye research. Sijazungumza kwamba ni hapa Tanzania, popote pale panaposifika kwa uchawi, uganga, ibada za miungu na sanamu, nenda kachunguze, kaangalie uchumi. Angalia uchumi kama utaukuta huko juu, uko chini. Kwa nini? Madhabahu za miungu zinapambana na uchumi. Na zinapambanaje na uchumi? Jambo la kwanza, zinafunga fahamu za watu juu ya kufanya maamuzi. Akili za watu zinashikwa, fahamu za watu zinashikwa. Kwa hata kama kuna fursa wanazitazama tu. Unajua kabisa hapa tukifungua frame za M-Pesa na maduka ya kuuza chakula kuna faida, ila hauwezi ukafungua hata kama una pesa. Nini wanasema hapa, ukijaribu tu kuwa wa tofauti unalo. Nilisikia ushuhuda mmoja, mtu ni tajiri lakini Akawa amepata msiba. Ni tajiri mjini, akawa amepata msiba, kwa ikabidi waende kuzika huko nyumbani kwao. Marafiki zake wakamsindikiza. Walipofika kule kijijini kwao, wakashangaa maisha walioyakuta, hali ya umaskini pale nyumbani kwao. Ndio wakamuuliza, yaani wewe ndio umetusaidia kule mjini, umetuinua, vipi, kwa nini huku kwenu kuko hivyo? Akasema, yani huku kuja tu kwenye msiba hapa imehitaji msaada mkubwa sana wa kiroho, kwa sababu huku huruhusiwi hata kujenga, huruhusiwi, yani wazee wanakumaliza, hapapandi chochote. Kila aliyejaribu kuinuka kuna kitu kinakatwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hali ya madhabahu zinazotawala. Nyanyua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila madhabahu inayopambana na uchumi wangu na kipato changu, leo hii ninaivunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayozuia kipato changu, inayozuia uchumi wangu kwenye ulimwengu wa roho, ninaibomoa. Bomoka, bomoka, sema bomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana, haleluya. Kwa madhabahu inaweza kashikilia uchumi. Gideoni hapa wana madhabahu, kijiji kizima kinakuja kila asubuhi kuabudu nyumbani kwao, lakini bado ni maskini wa kutupwa katika Manase. Kwa sababu ya nini? Madhabahu ya Baali. Kwa madhabahu za kifamilia na miungu zinabariki umaskini, zinabariki uharibifu, zinabariki kutokupata. Hiyo ndio baraka ya madhabahu, kwamba jamani, wewe usitafute makuu, uwe tu wa kawaida, zinabariki. Sasa sisi hatutaki hiyo, tunataka tuwe na Yesu moyoni, Tuwe na elimu kichwani na pesa mfukoni na mbinguni tuende. Mwambie mwenzako, na mbinguni uingie. Hivyo bahati mbaya sana watu waliambiwa ya kwamba ni vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo ikawa ndio utakatifu. Ukivaa nguo nzuri, ukipendeza miaka hiyo, ukiongea kwa ujasiri kwamba wewe ni tajiri, tayari wanakupa jina. Asante Yesu, kwenye miaka hii angalau watu kidogo Mungu anawainua na wafungua ufahamu. Halo. Lakini yani kuna yani hivyo. Na wengine unashangaa, sisi tunakutana nao, unasema, unakutana na mtu kabisa anakuambia, yani wewe mtumishi wa Mungu kabisa, wewe sijui unaishije yani. Kwa nini? Kwa sababu yani sijui unatoa wapi pesa, unaishije? Kwa hiyo watu wanaamini wahubiri wa injili ni maskini. Na kuna mabinti hapo wananisikia, ushai kumkataa mtumishi wa Bwana, mhubiri wa injili nini? Haujui chakula kitatoka wapi. Kwa nini? Watoto wa watumishi zamani ndio hivyo walikuwa wanaona baba anapopata shida na nini, hasa itakuwaje? Hii ni msimu mpya. Mwambie zako, huu ni msimu mpya. Na neno la Bwana linasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na sisi ni watumishi wa Bwana sasa. Kwa hiyo usije ukabariki umaskini. Neema ya Mungu ni kubwa mno, Larabus inauisha
Inauisha roho yangu Baba, nina kusifu
roho yangu, inakusifu
na kushukuru
na kushukuru
na kuinulia mikono Baba, Baba, mikono yangu
na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu
nainua juu mbele zako Bwana, mikono yangu Bwana nainua juu Baba, nina kusifu Baba na kushukuru.
nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru
Hey,
Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia waambie wawe na utulivu. Yaani unapoomba maombi haya usiwe na haraka, tulia. Kile unachokitamka kwenye maombi, focus. Ukisema madhabahu inayozuia ndoa kwenye familia, ninakusemesha focus. Weka imani kwamba unachosema kinakuwa. Ukisema madhabahu inayozuia kibali, inayozuia uchumi, inayozuia kipato, inayozuia kuinuliwa, focus. Ukisema kama kuna sadaka iliyotolewa kunizuia, kunisemeshea maneno mabaya kazini, kwenye biashara, focus. Tulia ndani, sio na mahangaiko. Focus, kwa sababu haya ni maombi ya imani. Hatutumii muda mrefu, lakini tunatumia imani kubwa kwa Bwana ya kwamba una focus. Uliyeko hapa na unaofuatilia kwa YouTube, focus kwamba unataka kitu fulani kilichosimama kukuletea uharibifu kiondoke. Na unapoomba kwa maombi ya dakika chache, utaona kitu kinatokea ukitulia kwa Bwana na ukipeleka imani yako kwenye kile unachokisema. Sema na mimi maneno haya, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, mchana wa leo ninasogea mbele zako katika nafasi ambayo umenipa kama mwana wa Mungu, kama mfalme na kuhani. Ninakuja mbele zako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ninaomba toba mahali popote nilipofungwa kwa sadaka kwenye madhabahu zisizo sahihi, mahali popote nilipofungwa kwa viapo kwenye madhabahu za giza, mahali popote kibali changu cha uchumi na kipato kilipozuiwa, leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninatamka katika ulimwengu wa roho sawasawa na neno la Bwana linalosema, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba yanatokea. Nami haya ninayoyaomba na kuyatamka, naamini yanatokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, mahali popote ambapo madhabahu za kichawi, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kabila, madhabahu za ukoo, madhabahu za taifa ziliponizuia kwenye maisha yangu, madhabahu za giza, leo kwa damu ya Yesu ninaliondoa jina langu kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu. Ninaondoa jina langu kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walioenda kwenye madhabahu za kiganga, za kichawi kwa ajili yangu, wakalitaja jina langu, wakaniapiza na kunifunga kwenye hizo madhabahu, leo hii kwa damu ya Yesu ninatangua kila kiapo kilichonifunga kwenye madhabahu za giza. Ninavunja kila kafara na sadaka iliyotolewa kwenye kila madhabahu ili kunifisha, ili kunifisha. Leo hii kwa damu ya Yesu, madhabahu, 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 sikia neno la Bwana leo hii, achia, achia, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia nyumba yangu, achia familia yangu, achia kipato changu. Madhabahu leo hii, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Madhabahu kwenye familia ninayotokea, madhabahu kwenye kabila ninalotokea, madhabahu kwenye ukoo ninaotokea, leo hii nakataa, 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 nakataa kumilikiwa na madhabahu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa kwa maneno ya kinywa chako. Focus, omba, focus, omba. Amini unachotamka ya kwamba unachokitamka kinakuwa. Sema kitu, ndio. Omba, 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 mpaka huko kwenye YouTube, mpaka huko nyumbani, mpaka huko ulipo, mpaka huko, ndio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaingia kwenye ulimwengu wa roho kama shujaa, katika damu ya mwana kondoo, kwa damu ya agano jipya ninasimama na hiyo damu pamoja na sadaka niliyo nayo kwenye madhabahu yako Mungu uliye hai, mahali popote ambapo nimezuiwa kwa njia ya madhabahu, madhabahu unayezuia biashara, madhabahu unayezuia ndoa, madhabahu unayezuia kibali, kwa damu ya Yesu pasuka, vunjika, pasuka, vunjika, pasuka, vunjika, pasuka, vunjika. Achia wana wa ufalme, achia watoto wa Bwana hawa. Rakataramashata rakaramasanda rabashatayaba randarabasaka jalinda namaya mantaya serenda namasa ya manta randara basira. Achia sai, achia sai, achia sai. Madhabahu iliyofunga watu au mabinti wa hiyo familia moja wasiolewe, madhabahu ambayo una sauti juu ya mabinti kuolewa, achia haraka, pasuka, achia, achia. Na waita malaika, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, waende kwenye hizo madhabahu wakafungue maisha yako, wakafungue uchumi wako. Rakataya masaka randarabashaya manta, mpaka uko kwenye YouTube, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapo ulipo ofisini kwako, hapo ulipo nyumbani kwako, saa hii ile madhabahu ambayo ilikuwa na sauti, ilikuwa na sauti juu ya maisha yako, kwa damu ya Yesu iachie, iachie. Haya, achia haraka, haya, achia haraka. Madhabahu za zinaa, madhabahu za ulevi, madhabahu za magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, haya madhabahu za magonjwa ya kuambukiza, haribika saa hii, pasuka, haribika. Makuhani wa kichawi, tawanyika, achia haraka, tawanyika, achia haraka, tawanyika, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Randa na masaka ya manta rakarabasayama randarabasayama rakarabashata. Madhabahu ambazo zinapanda tabia ya zinaa kwa mume wako, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya wizi, madhabahu ya umasikini, achia haraka, achia haraka kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia haraka, toka, vunjika, pasuka, achia, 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 achia kazi yake, achia cheo chake, achia haraka. Aya, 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 aya. Randa rabasaka ya manta rakarabashanda rakasakaramashaka. Yes, sema, sema, sema kitu, omba, sema kitu, omba. Madhabahu za miungu ya nyoka, madhabahu za miungu ya chatu, madhabahu za miungu ya chui, madhabahu ya miungu ya simba. Haya, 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 hayo majoka, hayo majoka, hayo majoka ambayo yanakufuatilia, acha madhabahu yake ivunjike. Madhabahu ya joka kwa jina la Yesu, kwenye mito na bahari, kwenye milima na mabonde, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu za nyoka haribika sasa. Nyoka, mapepo, majini, wachawi, waganga wanaoharibu kazi yako, wanaoharibu biashara yako, wanaoharibu kibali chako, leo hii achia haraka, Leo iachie haraka kwa damu ya Yesu. Ripakasaka randaramashika rapakayamanta. Madhabahu za kichawi, za kiganga, za kishirikina, za kimatambiko na mila, achia haraka, achia haraka. Tunaita nguvu ya Bwana na malaika wa Bwana wakusaidie, wakusaidie, wakusaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramanda na masika randa rabakarianda rika rabasanda, mpaka uko nyumbani, mpaka uko kwenye YouTube, mpaka uko kwenye redio, kila madhabahu yenye sauti juu ya maisha yako inanyamaza saa hii, inakuachia. Unapenya, unapenya, na waona watu wanapenya, watu wanapenya, watu wanapenya, na waona watu wanapenya, ya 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 ya, wanapenya rapakasaka randa rabashanta. Kwenye huduma wanapenya, kwenye siasa wanapenya, kwenye uchumi wanapenya, kwenye afya wanapenya, kwenye kazi wanapenya. Aya, unapenya kwenye vipawa ulivyo navyo unapenya. Rapakasaka randa rabashanta rika randa rabashira, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana, ukapite leo. Leo ni siku ya hukumu, ukaangushe madhabahu zinazozuia mafanikio yetu, ukazinyamazishe, ukakate na ashera, ukaharibu na waganga na wasoma nyota na mizimu na miungu iliyotegemea hizo madhabahu, zikaanguke, zikaanguke, zikaanguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kafara yoyote iliyotolewa inanyamaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, natangaza leo kwenye madhabahu yako hii ya kwamba watu hawa wanapenya, wanapenya, wanapenya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabosha, nyanyua sadaka yako juu, anza kumshukuru Bwana kwa imani. Focus, nimekuambia ufocus. Mshukuru Mungu kwa sadaka yako na kwamba ameshughulika na madhabahu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kile ulichokuwa unakiombea. Baba, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Tumekuona Mungu, tumeuona mkono wako, tumeziona nguvu zako, tumeiona neema yako kwa sadaka hizi tunazokutolea. Mungu, tunakushukuru maana kwa nguvu zako hizi umepita kwenye kila eneo, kwenye kila madhabahu, mahali popote tulipoapizwa na kufungwa tumefunguliwa. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Zikubali sadaka zetu, zipokee kwako mbinguni, na neema yako Bwana ikafunuliwe juu ya watu wako hawa. Walinde wanapoingia na kutoka katika madhabahu yako ya mbinguni, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na mshindi aseme amen kwa makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Mungu ni mwaminifu ambaye atafanya. Amen. Kwa hiyo tumemwomba Mungu, tunaamini Mungu anafanya, na sasa tunapoenda kumtolea Mungu wetu dhabihu na sadaka, tutaendelea siku ya Ijumaa. Kesho tuna holiday, kwa hiyo tutaendelea siku ya Ijumaa. Kukaribisha kwa ajili ya siku ya Ijumaa uweze kukaribia kwa ajili ya maombi tena, na kesho ukipata nafasi endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Lakini pia kesho tunaendelea na maombi kwenye channel ya Chakula TV, tunafanya maombi pia yanayofanana na haya. Kwa hiyo ukiweza kesho, kwa sababu hatutakuwa na kipindi hapa, kule ninafundisha asubuhi, unaweza kuungana nasi mtandaoni kwa ajili ya maombi kwa siku ya kesho. Bwana asifiwe. Karibu tumtolee Mungu wetu dhabihu na sadaka, na tupokee baraka za Mungu wetu sasa. Na Mungu mwenyewe ambaye amemleta Yesu Kristo kutoka kwa wafu, yeye aliye mchungaji mkuu wa kondoo, atuhifadhi na kutulinda na tupe baraka siku hii ya leo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu mtolee Mungu wetu dhabihu. Uwe na wakati mwema na Mungu akutunze katika jina la Yesu. Amen.
Wema wako si kwa wakati wa furaha tu, wema wako pia wakati hata wa machozi.
Fulani tu, hata sasa ni mwema, tunapolia ni mwema, kwenye machozi ni